Mbilinyi, mimi ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo hapa Iwawa, pia ni mwenyekiti wa mtaa wa Dombwela. Ndugu mtangazaji, ni kwanza nishukuru sana kwa kututembelea mahali hapa kwa ajili ya kujua tukio ambalo limetokea leo kwenye eneo letu ambalo tunaishi. Kimsingi niseme nimpigiwa simu majira ya saa 9 usiku na mwananchi jirani na marehemu kwamba huko majirani wamezidiwa, kuna mtu amemvamia mke wake. Kimsingi na mimi nilinyanyua simu jeshi la polisi kwa ajili ya kupata nguvu zaidi, kwa sababu majirani pale wote wameshindwa. Nikapiga simu jeshi la polisi. Kufika pale kweli nikaona jamaa anapanga, anatisha, wala hasogelezeki, hakuna anayemsogea mali pale alipo. Basi tukasubiri jeshi la polisi pale limekuja. Baada ya kuja jeshi la polisi pale na bomu ya machozi, yeye wakati ameshamuua mkewe tayari, amemweka kwenye mfuko wa kisalfeti, ameenda kutupa kwenye mto, na viungo vingine amesombelea vyote ametupa kwenye mto. Basi alivosombelea vile vitu vyote, ndiye akarudi nyumbani kwake akajifungia ndani. Baada ya kujifungia ndani, na jeshi la polisi limekuja, tumeona sasa anachezesha panga kwenye sakafu chini. Sasa ni namna gani tuingie pale? Manake yeye tulijua hayupo kwenye ulimwengu wa sasa, mtu tayari ameshachanganyikiwa. Kimsingi tulichokifanya, polisi tukafungua dirisha nyuma yake ya nyumba, wakapiga bomu la machozi pale, basi pale likapoza ile nguvu yake. Lakini pamoja na kupoza nguvu yake, yule bwana pale alifiatua, manake si yale bomu yakatuathiri kwenye pua kama unavyofahamu. Tukakwepa pale tukaondoka. Basi yeye akapata nafasi ya kuondoka, akakimbia akaenda kwenye kanisa moja hivi tunaliita Bonde la Baraka. Basi pale tukawasha gari baada ya kupigiwa simu na mwenyeji mmoja kwamba huyu mtu mnayemtafuta yupo mahala fulani. Tukafuata jeshi la polisi tukaenda kumkamata kule, kumleta pale nyumbani kwenye tukio. Wakati huo ndio kwa watu tayari kumeshapambazuka. Kumepambazuka vizuri. Sasa cha ajabu ambacho tulikuwa tumekikuta pale, mtangazaji, ndio tukaona cha kwanza kuona kwenye uwanja wake, tuliona moyo wake wa binadamu upo kwenye uwanja wake. Baada ya kuona moyo sasa ndio tukaanza kufuata ambapo alikuwa anashuka kwenye mto, alikuwa anavuta kuvuta kile kisalfeti, hakujitwisha, alikuwa anavuta, maana yake nyumba yake ipo jirani na mto. Basi tukaanza kufuata limopita. Kufika kwenye mto tukakiona kisalfeti kinaelea kwenye maji ambacho kina viungo vya marehemu. Tukakiopoa tukaweka nje ya mto. Tukaanza kufuata mto unakokwenda. Kufika daraja kwa chini tukakiona kiungo kingine ambacho ni ubavu upande wa titi na shingo, nacho tukakiopoa tukakiweka nje ya mto. Tukaanza na kutafuta kichwa sasa. Hicho ndio kimetusumbua muda mrefu. Lakini pia nishukuru watu wenye mapenzi mema ambao walijitolea, pamoja na kwamba mto umejaa, vijana wawili wakaingia kwenye mto kukanyakanyanga chini ya mto, wakakiona kichwa nacho tukakiopoa. Basi mtangazaji, tukakusanya viungo vyote tukaviweka kwenye gari mahali salama. Jambo lingine ambalo nataka nizungumzie ni kwamba niwashukuru sana majirani ambao walisaidia kuwaficha wale watoto wote watatu. Kwa maana hiyo wale wanani angewateketeza wote, angeshawaua. Kwa hiyo kwa nafasi hii majirani wale watu, Mungu awabariki sana na washukuru sana. Manake yule mtu kama nilivyosema kwenye utangulizi hakuwepo kwenye ulimwengu wa sasa. Alikuwa sio mtu wa kawaida. Nguvu ya wanaume wote tuliofika pale, wengine ni mgambo, lakini kusogea kwa yule bwana yale mpango ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo mtangazaji, kifupi ndio haya ambayo nimeona kwenye tukio. Kimsingi mtangazaji, afya ya kiakili ilikuwa vizuri na ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha na mambo ya kazi kwa ajili ya kutafutia mkate wake wa kila siku alikuwa anafanya. Kuhusu labda niseme changamoto ya ndoa, labda kuishi na ndoa yake, nimewahi kushughulisha ndoa yao takriban miaka 16 iliyopita. Nayo haikunihangaisha. Walivyokuja ofisini kwangu kusuluhisha ndoa yao, nilisuluhisha tu kwa amani, basi walirudi kufanya kazi zao za kawaida na walikuwa pamoja. Niseme Jumamosi, mtangazaji, wamekuja hapa na mke wake na watoto watatu, wamefika hapa kwenye duka la magodoro, wamenunua na godoro kabisa kwa ajili ya kulalia watoto. Wanasema godoro ambalo wanalalia watoto sio rafiki, wamenunua pale godoro.
Wamechukua wote watatu, yani mke na mume na watu wote watatu wameenda. Sasa baada ya kwamba yametokea haya, basi tuseme Mungu ndiye anayejua. Sisi tunaangalia ni binadamu, lakini tuseme Mungu ndiye anayejua kwamba lile jambo pale linatokea katikati yao ni nini ambacho kilikuwepo.